Ule upande hasi ambapo kitu kinapokuwa hakijakaa sawa, kinachotokea ni nini na kitu gani kinafanyika, lakini pia ni tufanye kitu gani ili tuweze kuzuia haya yasitokee. Kwa hiyo tukaona kwamba NIT ni mmojawapo wa wadau wenzetu wa karibu sana. Tunashirikiana katika mashirikiano haya ambayo tunakwenda kushirikiana ni katika mafunzo, lakini katika pia tafiti. NIT nao wanaweza wakawa wanahitaji watu ambao wanafanya program mbalimbali katika chuo kujifunza au kufanya tafiti katika maeneo ya afya. Kwa hiyo sasa tunapoingia memorandum kama hii inatusaidia wao kuweza kupata hiyo nafasi, lakini pia iwasaidie sasa kuweza kufundisha darasani na kuweza kuleta mabadiliko katika utoaji wa huduma za usafiri katika nchi yetu, lakini na kupunguza uwezekano wa ajali kwa kiwango kikubwa. Hili lilikuwa ni kwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni wale wengine, mashirika mengine yote. Dereva au mtu wa usafirishaji anajifunzia NIT, akitoka kama ni dereva anakwenda kujifunza, anakwenda kutafuta leseni. Kwa hiyo anayetoa leseni ni nani? Anayetoa leseni ni mamlaka, ni TRA. Kwa hiyo tukaona kwamba pia katika mahusiano yetu kuleta tija katika hili jambo tuwahusishe pia na TRA kama hatua ya pili. Lakini pia hatua ya tatu ni kwenye mamlaka ya usafirishaji ya taifa LATRA, na mamlaka nyingine ambayo ni muhimu sana ni wale ambao wanasimamia sasa utekelezaji wa sheria za barabarani, ambapo ni Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia wenzetu wa polisi, idara ile ya traffic. Kwa watu wote hawa tunafanya nao kazi katika mlolongo huo, na hapa leo mnapotuona tunachokifanya ni katika hatua ya kwanza ya kuanza sasa kuleta uboreshaji wa huduma, kwa sababu huduma hizi ni mtambuka ili kuweza kuleta tija. Tukaona kwamba tukijifungia sisi wenyewe kama MOI hatutaweza kuleta tija kubwa, tutaendelea kutibu kila siku, lakini upungufu wa matatizo yale kwenye jamii utakuwa bado. Kwa hiyo tutakuwa hatujajibu takwa la wananchi.
Sasa hao wataalamu na mitaala tunayoiandaa haitakuwa mitaala inayojibu matakwa ya industry kama hatutafanya kazi pamoja na MOI. Ndio maana sasa tumeamua tukaingia haya makubaliano ili katika haya makubaliano sasa tuweze kukifanya kile kituo cha road safety ambacho kinaanzishwa hapa chuoni kiweze kutoa mafunzo stahiki kwa watu stahiki. Ninaposema kwa watu stahiki, wenzetu wa MOI mnatibu. You are the first one to go to the crash scene ambao kwa ajili ya kupunguza vifo. Sasa kwa nini tunafikiri kwamba MOI ndio wao wa kwanza kuingia nao makubaliano? Ni kwa sababu bado tunatengeneza ile misingi ambayo kupitia MOI lazima watatrain manesi. Kupitia MOI wenzetu wana mahusiano tayari, wanaweza kutrain upande wa first response kumhudumia mgonjwa kwa matrafiki, kwa sababu trafiki katika accident ni mtu wa kwanza kufika kwenye eneo husika. Sasa yule trafiki lazima naye awe na ujuzi fulani ambao sio kazi yake tu kupima accident ilivyotokea. Awe ana uwezo pia na yeye kufanya ile first aid. Sasa MOI wataweza kutusaidia kwa sababu NIT sisi hatujui first aid inatakiwa ifanyikeje, lakini tukifanya kazi pamoja na MOI wenzetu watatusaidia kwenye hilo eneo. Sasa kwa sababu haya makubaliano tunaingia na leo tumeingia na Simba Supply Chain Solutions, na uhakika kama alivyosema mkurugenzi mkuu, tukifanya kazi pamoja sasa wenzetu kampuni ya usafirishaji itatoa hali halisi wanayokutana nayo kule kwenye industry, na sisi tutatoa utaalamu wetu katika kufundisha madereva na watu wengine, lakini tutaunganisha na MOI katika kuhakikisha kwamba ajali zinapotokea sasa basi ile huduma ya kwanza inatolewa kwa uharaka na inavyotakiwa.
Yamekuwa yakitushangaza sana. Ni tunajua kabisa NIT ni chuo kizuri sana na vyuo vingine ambavyo vinafundisha madereva na wataalamu mbalimbali, na tunajua polisi wanafanya kazi yao kubwa sana, tunafahamu TRA wanafanya kazi yao kubwa, LATRA, TANROADS na watu wengine. Lakini lengo lote hilo kubwa ni kuhakikisha ajali zinakuja chini, zitokee ajali zile ambazo haziepukiki.
Tunachokishangaa pale hospitalini, pamoja na kwamba sisi ni watabibu, tunaona ajali pamoja na mambo yote yanayofanyika, ajali zinaenda hivi, zinapanda. Kwa sasa swali tunalojiuliza, inawezekana kuna kitu hatukijui, kwa sababu watu wanatia bidii kufundisha madereva, sheria zinawekwa, madereva wote wanakuja vyuoni, polisi wanafanya kazi yao, wanashinda barabarani, wale wengine wanatengeza barabara vizuri, lakini ajali hazijawahi kupungua. Sasa je, kuna kitu hatukijui? Swali la kwanza. Lakini pale MOI kwenye kitengo chetu cha dharura, kwa mwaka tunapokea majeruhi zaidi ya 8,000. Kati ya hawa majeruhi, 60% ya hao ni ajali za barabarani. Hii 40% iliyobaki viwandani, wamejigusa, mguu ameteleza, ameanguka, ameingia kwenye shimo na kadhalika. Lakini kwenye hii 60, 40 ni bodaboda, 20 ndo magari. Kwa hiyo sasa swali kubwa lingine linakuja, hawa bodaboda wana nini? Kwa hiyo maswali hayo mawili yakatupelekea sisi kwenye kitengo chetu cha utafiti kusema sasa tunatakiwa kufanya chochote. Tukashirikiana na uongozi wa MOI tukasema kwa kweli kitu tunachokiona kwenye numbers, this is no, it's amazing, lazima tufanye kitu. Kwa hiyo tukajua along the value chain, mpaka mtu anapoamua nyumbani kwake kwamba mimi nakwenda kujifunza kuendesha chombo, mpaka siku anapopata ajali, mwisho wa siku anaishia kwetu. Kwa hiyo sisi kama MOI ndo tunaoona kinachotokea on a worst scenario. Hapa mkifundisha kijana anatoka anafanya sherehe, anavaa joo vizuri, anaenda anafanya shughuli zake safi, lakini mambo mengi yakitokea mabaya, sisi ndo tunaona. Kwa hiyo 40% ya ajali zote tunazoona ni bodaboda, 20% ni magari. Kwa hiyo tukasema lazima tupite along the value chain, tunaweza kushirikiana vipi kuweza kupunguza hizi ajali? NIT, LATRA, TANROADS, TRA, watu wa insurance. Kwa hiyo tukajaribu kuongea na watu ambao tunawashukuru sana waliotuelewa haraka ni NIT. Wakasema nyinyi tutaweza kuingia memorandum of understanding, tuweze kufanya chochote kwenye utafiti, chochote kwenye uchunguzi wowote, chochote kinachowezekana ili tuweze kupunguza ajali, kwa sababu dunia inasema mpaka 2030 ajali zinatakiwa zipungue 50%. Watu wote wanasema hivyo, lakini sisi tunaona zinapanda. Kuna kitu gani hatukijui? Basi tukishirikiana watu wa Simba Solutions, MOI, NIT, nafikiri kwa pamoja LATRA, Traffic Police, TANROADS na watu wengine tuweza kufanya jambo ili tuone kwenye hizo numbers kama zinaweza kurudi chini. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, tumefika hapa, tumetokea vizuri na hii memorandum of understanding nafikiri itafungua njia nyingi